Mechi ya leo ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri sana.
Ni nzuri sana.
Ilikuwa nzuri sana kwa sababu ni mechi.
Hamna ukakasi wowote ambao umeutazama katika mchezo wa leo?
Hapana. Quality imeamua siku ya leo. Wachezaji wa Yanga wamejituma, wachezaji wa Pamba wamejituma. Lakini sasa kitu ambacho kimekuja kuwabeba Yanga Afrika ni uwezo. Uwezo uliokuwa nao wachezaji mmoja mmoja umeweza kuamua mechi. Simona alivyoingia Azizi. Azizi kama kaida yake kwenye 18 anaweza akakuadhibu. Kwa hiyo kilichotokea siku ya leo ni kwamba Yanga ameshinda hii mechi, lakini ameshinda kwa uwezo. Hakuna, siwezi nikasema kwamba referee siku ya leo kwamba referee alikuwa labda alibeba Yanga au alifanya nini, hapana. Ni mechi ambayo ilikuwa ni iko wazi.
Kwa hiyo mchungaji, leo refari amechezesha vizuri na wala Simba leo hamna kitu chochote ambacho mnaweza mkakizungumza kuhusiana na refa.
Sijui kwa sababu kila mtu anaona kivyake. Unajua bwana, watu akwambia hii rangi nyeupe, hii mwingine akwambia hii ni nyeusi. Kwa hiyo kila mtu ana design yako kuona. Mimi naona referee hakuwa na makosa yote. Alichezesha fair sana. Fair kabisa kabisa. Na ndio maana hata malalamiko ya wachezaji hayakuwa makubwa. Maana yake nini? Mpira ulikuwa ni fair. Na hii ndio mipira tunatakaga sisi. Mtu kama anashinda ashinde kwa uwezo. Kwa hiyo kwa leo Yanga leo wameshinda kwa uwezo wao.
Yanga wanazidi kung'ang'ania kileleni, hawataki kushusha, kupunguza pointi hata moja. Kesho unaenda kukutana na Coastal Union. Lakini kwa jinsi ninavyoitazama Yanga, unaiona Yanga kweli ikishuka na wewe kukaa kileleni au ndo basi tena?
Yanga itashuka tarehe 8. Tarehe 8 ndio siku yetu sisi ya ushindi.
Mchungaji, nirudia tena hiyo.
Yanga atashuka tarehe 8. Unanielewa? Tarehe 8 Yanga atashuka kuongoza ligi. Na sisi tarehe 8 tuje kuongoza ligi moja kwa moja na ubingwa tunaenda kuchukua. Msikize maneno nayokuambia mimi.
Sikiliza mchungaji.
Tarehe 8 ndio siku yetu sisi, ndio penalty ya mwisho ambayo tukipaisha hiyo na ubingwa wenyewe tutausia kwenye bomba. Tarehe 8 hiyo kwanza kuna package ambayo tumewaandalia Yanga Afrika. Package nimewaandalia mimi kama mimi, package yao. Ndio watagundua kwamba safari hii kuna mchungaji wa Simba. Tarehe 8 kwanza naanza kufunga kuanzia Jumatatu.
Unaanza kufunga mchungaji.
Na bahati nzuri sasa mwezi wa Ramadhani ndio umeanza na mimi najumlisha humo humo. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu yani nitafunga zile siku za mwisho zile nitafunga kavu. Yeah.
Mchungaji, leo wamemtambulisha mchezaji mpya ambaye amezungumziwa sana kwamba pengine hajaingia katika mfumo, Jonathan Ikangalombo. Lakini Ally Kamwe alisema kwamba yule ameandaliwa kwa ajili ya Simba tarehe 8. Pengine kwa jinsi sababu mtazama leo alivyocheza, unaona atakuwa tishio katika siku ya tarehe 8.
Hata walikuja kina Ipe, nao walisifiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo bado mpaka apewe muda bado. Kaingia sio dakika ngapi hizo bado, ana safari ndefu.
Hujakiona alichokifanya bwana?
Nasema hivi, ana safari ndefu. Huyo hatuwezi kumzungumzia kwamba ni mchezaji bora au sio bora mpaka umpe nini? Umpe muda. Ila mimi natoa rai. Tarehe 8 pasije kupawa na malalamiko. Narudia tena. Oh, sijui referee, oh, si TFF, oh, sijui nani na nini. Watu wa Yanga watulie hivyo hivyo. Tarehe 8 kitakachowakuta tusije tukalaumiana. Maana mipango ambayo mimi kama mimi nimeiandaa package ya Yanga Afrika, sitaki lawama kwenye nchi hii. Kitakachotokea wenyewe wanajua. Hii inatoa tahadhari wiki moja kabla. Kwa sababu ndio mechi peke yake mimi naenda kuingiza nguvu zote, sitabakisha nguvu iliyobaki. Yeah. Hii hifadhi ya maneno nayokuambia mimi. Tarehe 8 Yanga wasije wakaanza kulalamika.
Yanga ndio wa kulalamika.
Ateba wataona wamezaliwa upya siku hiyo. Huo wataona siku hiyo kazaliwa upya. Naomba ni kweli. Shughuli ambayo mtaiona wiki ijayo itakuwa Jumamosi, Shughuli wanayo Yanga. Mimi mpaka naonea huruma. Ila wao hawajui. Wao wanachukulia tu si mchungaji anapozungumza tu. Mimi nazungumza tu. Mimi niliwaambia Yanga waende robo finali na wakwenda. Wafika kazi nyepesi hiyo.
Wewe ndio ulisema hivyo?
Nilisema peke yangu nchi nzima kwamba Yanga robo finali haendi, na nilizungumza saa 8. Watu waenda uwanjani, mimi nasema Yanga hawaendi. Yanga walienda.
Hakwenda.
Sasa kitu nikizungumza mimi kisikilize mara mbili mbili. Mimi kuona na kusisitiza hivyo Yanga kuna tatu ziko ndani ya neti na hazitoki hizo. Zimeingia wiki iliyopita.
Hautakimbia maiki mchungaji?
Nasema hivi, zimeingia tatu ndani ya kamba wiki iliyopita hazitoki. Ili zitoke hizo. We shughuli yake si kazi nyepesi. Ndio maana watu wengine wanasema mchungaji ni mchawi. Sio mchawi. Mimi naona na najua. Yeah. Ndio hicho nakwambia hivi, Yanga na wajenga kisaikolojia. Wiki ijayo wasio wakaanza kuzimia uwanjani. Kwa sababu mimi package ambayo tumewekea hiyo tatu, hii ni ya kwangu mwenyewe tatu. Sijajua wengine huko.
Labda kwa upande wenu Simba, mungependa achezeshe nani ile mechi ya tarehe 8?
Kayoko.
Mchungaji unasema?
Huyo huyo mchampe mwanao. Usimpe Ragije. Huyo atakuja na mapya. Mpe huyo huyo Kayoko anachezesha mechi ile. Bwana filimbi hii hapa chezesha. Najua atagoma. Oh, Na mimi naomba bodi ya ligi wampe huyo huyo Kayoko. Watu wasema wape mtu mwingine, mchawi mpe mwanao.
Hamtanyimwa penalti kweli?
Nakwambia mchawi mpe mwanao huyo huyo achezeshe. Sisi tutakaa juu tunamwangalia. Ndio utajua kwamba sisi wana Simba au sio wana Simba. Tarehe 8 hiyo hiyo Kayoko mimi nataka apewe hiyo game. Asipewe Ragije, sio apewe nani, sio tatu, sio nani, apewe huyo huyo. Bwana Kayoko, hii mechi ile sio sema ule waua. Haya, filimbi hii hapa. Kama unaua tena waue. Filimbi hii hapa nenda nayo.
Kuna mtu mmoja alizungumza sema kabla ya ligi hii kuisha kuna timu kati ya Simba na Yanga, kuna timu itakayodondosha pointi 6. Ni kweli unaiona kuna moja hapo kati ya Simba na Yanga kuna itakayodondosha pointi 6?
Ni Yanga atarusha mechi ya Simba na mechi na Azam. Huyo jamaa ana akili nyingi sana. Mbona hesabu tu ndogo. Huyo aliona kama mimi nilivyoona hivyo. Yeye atarusha mechi ya Simba, atarusha mechi na Azam. Ndio hizo sita ulizozisikia ndio hizo. Kwa hiyo wana Yanga wakae kisaikolojia, ubingwa mwaka huu sio wa kwao.
Tutarajia lawama kutokea tena kwa Mangungu kama Yanga Simba mkikosa ubingwa.
Lawama zitaenda safari kwa engineer. Mimi nakueleza kweli, wataanza kumlaumu engineer. Tumekosa ubingwa, tumefungwa sababu tunafanya safari, tunafanya vitu hivi, tunawafunga na ubingwa tunachukua. Yaani vitu hivi viwili kwa wakati mmoja. Tunawafunga Yanga Afrika na ubingwa tunabeba vile vile. Vyote tunabeba. Safari tumeamua na mchungaji ameamua. Mimi kama mimi nimeamua. Mechi hii neno kwamba sitaacha silaha yoyote. Zote nitazitumia tarehe 8. Yeah.
Shemeji yenu leo mmemwona ametupia goli 2.
Sasa habari ya yule bwana yule huyu aliyotokoa juzi. Huyu habari yake huyo kwa nafasi kama zile anakuadhibu tu. Kwa timu unazokutana nazo kama Pamba anakuadhibu. Dawa ni sisi. Simba Sports Club tarehe 8. Azizi utamuona Pacome, watu hataamini Azizi ndio huyo, Pacome ndio huyo hapo. Yeah.
Wanasema Simba mbovu katika upande wa mabeki, huenda wakina Dube wanaweza kujibutulia tu ndani na kuwapa tena adhabu ya goli 5 zingine.
Sasa ujiulize, sisi tunacheza mechi kubwa international. Mechi kubwa international na mtu anakula mpaka 2, anakula 3. Sembuse Yanga Afrika. International game kubwa za kimataifa. Mtu anakula goli 2, anakula goli 3, itakuwa Yanga. Yanga huyo kwenye mashindano hayupo. Maana yake unajua nini? Uwezo mdogo. Sasa tarehe 8 sisi tunaonyesha uwezo ule ambao tunacheza mechi za kimataifa, ndio tunacheza taifa siku hiyo.
Kwa hiyo unadhani kichwa wafurisha Yanga ni kwa sababu wana wachezaji hawana uwezo au kichwa kukwamisha nini?
Uwezo wa kukutana na timu yenye quality kama Simba Yanga safari hana. Na hata game iliyopita ile tulijifunga si wenyewe. Labda tujifunge. Na swala kujifunga nimelifunga, hakuna kujifunga.
Bwana
Hakuna kujifunga. Yaani kuifunga ni kuifunga Yanga. Kwa hiyo bwana tarehe 8 nilikuwa na safari ya kwenda Ulaya lakini siendi. Siendi kwenye tarehe hiyo.
mchungaji.
Siendi tena Ulaya. Mimi nakwambia siendi. Mpaka nihakikishe hiyo mechi nimemaliza.
Unaacha safari kwenda Ulaya kweli?
Siwezi kuondoka mpaka hiyo mechi imeisha. Na maana yangu. Yeah.
Mchungaji wewe.
Kwa hiyo tarehe 8 narudia tena Yanga na wajenga kisaikolojia. Wasije wakaanza, yani washabiki wasio wakadondoka uwanjani. Najua kitu gani kitatokea tarehe 8. Yeah.
Wanasema mashabiki wa Simba nyie hamna moyo wa uvumilivu, hamna kifua. Ni kweli tunaona mengi yanatokea, tunaona mpaka Dr. Mo hadi ameitwa kwenye kamati ya maadili. Mchungaji, mnasemaje kuhusiana na mashabiki wenu kama wewe shabiki wa Simba kindakindaki?
Katika watu wenye uvumilivu Simba. Sisi tunafunga goli 5 na Yanga tuko uwanjani. Na mtu akitoka anaongea na Mike. Mtu wa Yanga akifunga goli 5 anaweza kumpa Mike hivi. Sana kupiga kibao. Kwa sababu Yanga wao ukifungwa, ukimpelekea Mike anakupiga. Anapiga mpaka waandishi wa habari. Sisi hatuko hivyo. Tumetoka Yanga akatufunga goli 5. Tumetoka nje na tumeongea. Sisi sio wageni wa kufungwa. Yanga ndio washamba wa kufungwa. Wakifungwa wanapigana. Sisi tukifungwa kawaida 5 tumefungwa, mtu anatoka nje anaongea na vyombo vya habari. Yanga mpelekee Mike unakula kichwa.
Hasha.
Katoka kufungwa wewe. Yanga mnaongea nao hivi kwa sababu wanashinda. Yanga akifungwa Yanga sio hao nao wajua.
Kwa ndio maana Dr. Mo alipigwa kibao.
Sasa si ndio nakueleza. Mtu kafungwa kanuna unamtania pale kibao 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 na polisi. Sisi hatuko hivyo.
Sasa maneno yako unayozungumza sio unawakera sana Yanga hapo?
Sio kwa wanakera, Yanga ndio tabia zao kupiga watu. Hey. Yanga kupiga watu kawaida. Akiwa amefungwa Yanga usimpelekee mic. Utakula za macho. Hata mimi wana Yanga nilikuwa Yanga amefungwa. Mimi wana tukuongea nao siongee. Mchungaji naambia niache bwana najisikia vibaya. Najua. Wanataka pa kuanzia.
Bwana, hatujaongea vizuri kuhusiana na mchezo wa kesho. Wewe unakutana na Coastal Union ambao mchezo wa kwanza mlitoka 2-2.
Au nakwambia hivi.
Pengine na kesho wanaweza wakawagomea.
Hiyo tunachezea Arusha. Tunachezea Arusha. Tunapiga za kutosha. Hiyo story ruka tu. Hiyo story ya kesho. Hiyo iruke, tunapiga za kutosha, haina shida. Mimi nikwambia tarehe 8. Hii nimeiruka sababu ya kesho hii inajulikana. Tarehe 8 Mimi ndo nitakuwa nao mwanzo mpaka mwisho.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana.